Watu waliofariki, mmoja anaitwa Jacqueline Machimu, yeye ana miaka 38, Msukuma, lakini shughuli anayoifanya ni PS katika hospitali ya wilaya ya Ngudu, na vivi ni mkazi wa hapo hapo nilikuwa nimezungumza. Lakini pia mtoto wake anayejulikana kwa jina la Juliana David alikuwa na miaka 4, na aliyepata majeraha alikuwa ni msichana ambaye ni msaidizi wa shughuli za nyumbani ambaye anajulikana, tuliweza kumfahamu kwa jina moja, anaitwa Jessica. Mpaka sasa hivi tunafanya uchunguzi ili kujua chanzo cha moto ule. Kuna mvua ilikuwa inanyesha kipindi hicho wao wakiwa darasani. Sasa ghafla ikapiga radi, ambapo radi hiyo iliweza kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja ambaye tuliweza kupata jina lake, kwa anamuita Charles Samson, yeye ana miaka 14, ni Msukuma ambaye alikuwa na hao wenzake, na vile radi hiyo ikaweza kusababisha watoto wawili kupata majeraha.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.